Hivi nafikiri hii miaka yetu ya 30 ya Bongo Flava katika engo nzima ya production.
Yeah.
Sasa nataka sasa uniandikie hapa maproducer wako noma katika miaka yako. Sasa tupo katika miaka 30 ya Bongo Flava, ili swala naliweka sawa washikaji zangu, mzee wangu DS hapa, tuone basi katika top 5 ya kwake yeye ya maproducer noma toka katika mziki umeanza mpaka time hapa, nikizungumzia Bongo Flava au vipi bwana DS bwana, artist wa Bongo Flava wale ambao nikisema kwamba ni maproducer.
Ndio.
Tupo katika miaka 30 ya kusherehekea mziki wa Bongo Flava.
Ndio.
Unaandikie GOAT maproducer wako noma wa muda wote kwa si unajua bana, mimi nainua kibao hapo hivi, alafu kwamba uniambie shika hii hapa hii, yeza.
Yeah.
Hebu niandikie hapo hivi producer wako ambao ni noma sana, tukiwa tunasherehekea miaka yetu 30 ya mziki wa Bongo Flava, na wewe ukiwa kama producer wa kipande hiki hapa bwana, inabidi tuambie bwana maproducer wako noma. Namba moko ni nani mpaka namba 5 hapa hivi?
Kuanzia wale wa long time ago wa miaka hii ya sasa hivi.
Wewe angalia wote ambao unaona hii noma sana. Wewe chagua kwanza long time mpaka time hapo.
Kwa long time ago tunaanza na Master J.
Mweke sasa, yani utakapomchora, yani hapo changanye Master J.
Master J. Master J. Master J.
Yeah.
Kuna P-Funk.
Yani hapo ashumu kama wote ndo wapo, kina P-Funk, kina Kiz, wote wapo katika kundi moja, yeah.
P-Funk, P-Funk Majani.
Yeah.
Kwa namba 3 nitahamia kwa sasa hivi kwa sababu unajua wengi wa age zetu kama sisi wengi tuliwakuta hawa ndo wanaishia ishia kina P-Funk na Master J. Yeah. Kwa namba 3 kwa sasa hivi nitampa Lizer.
Lizer.
Yeah. Lizer bwana, huyu ndo kila kitu kwa mziki wa bongo kwa sasa hivi.
Ndio.
Yaani huyu piga au agaragaza kila kitu lazima kipite kwake.
Bwana mzee Lizer, si unasikia hilo swala bwana. Kumbe usikute ndo mastermind au?
No, no, no. Afu kwa namba 4 nitampa Aba.
Aba mwenyewe.
Yeah, huyu bwana huyu heshima yake tu namkubali sana. Appreciate him.
Aba alisema swala lazima la kutunga hit mpaka aseme tena yeye mwenyewe tena atatoa tena hit.
Yeah, yani huyu kwenye masuala ya hit.
Ni salute.
Yeah.
Noma sana. Hem tuone hapo full back hapo hivi.
Kwa namba 5 ya mwisho. Hapa nitampa mtu ambaye yani watu wengi sana huwa hawapendi kumzungumzia, ni wamempotezea. Na Real.
Na Real.
Yeah. Na Real.
Na Real.
Yeah.
Top 5 ya maproducer ambao ni noma sana.
Yeah.
Master J namba moko, P-Funk namba 2, of course kama namba 3 ni Lizer. Nikimzungumzia Aba ndo mshikaji ambaye namuona namba 4 na Real namba 5.
Yeah.
Hivi unahisi kwa nini na Real huyu watu wanampotezea sana alafu wewe kwenye top 5 yako yupo namba 5?
Yani na Real wanampotezea kwa sababu ni mtu ambaye anafanya vitu beyond.
Beyond.
Beyond ni kwamba yani sio kwamba anafanya mziki kwa ajili ya kesho, hapana. Anafanya mziki kwa ajili ya kesho, kesho kutwa na miaka ya vizazi mbeleni. Mfano mzuri ukimfuatilia ameshafanya hit kadhaa mpaka sasa hivi bado zina hit, watu wanazipiga.
Yeah.
Na yani haziboi kusikiliza. Na ziko international pia, watu wa international wanazisikiliza sana tu.
Noma, noma sana.
Yeah.